Maji kama ilivyo ada na kama ilivyo desturi, tumeendelea kuwa na mahojiano na watu tofauti tofauti, na leo siku nzuri kabisa ambayo ni ya kupendeza, tumekutana na moja kati ya wachekeshaji ambao wanafanya vizuri katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni moja kati ya MC, sikia MC wa kitaifa. Basi bila kupepesa macho unajua ni MC Pilipili. Tumekutana naye hapa hapa ndani ya mkoa wa Geita katika moja kati ya vitu ambavyo ameviandaa ni show kubwa ambayo inakwenda kufanyika tarehe 21 ya mwezi wa Aprili mwaka 2025. Mengi utayasikia kutoka kwa MC Pilipili, ni namna gani ambavyo ameweza kuandaa show hii, lakini amejipanga vipi kuhakikisha kwamba wananchi na wakazi wa Geita wanakwenda kupata burudani ambazo kwa muda mrefu wamezimisi, lakini sasa zimesogea hapa hapa. MC, mambo vipi kwanza za siku, uko salama au sio?
Bwana poa poa mzee, mambo vipi Maduka? Mimi nashukuru. Niko poa kabisa.
Nafurahi kukuona MC.
Kabisa bwana.
Labda unajua wengi wamezoea kuita MC Pilipili.
Niko.
Sasa kuna yale majina ya kwenye vyeti yale. Yale ambayo ulipewa na wazazi.
Ambao ni na wazazi.
Tukianzia hapo, nikukaribishe.
Sawa, mimi ni Emmanuel Matias Matebe Mwaruko. Mimi ni Mgogo kabisa.
Mgogo
Yaani tusema kama King Msukuma, mimi King Mgogo. Mimi ni Mgogo kabisa kutoka Dodoma.
MC Pilipili, labda tuanze. Unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na Cheka Kidhahabu? Ni nini hasa ambacho umekusudia katika show hii ambayo inakwenda kufanyika hapa mkoani Geita?
Okay. Katika Cheka Kidhahabu ama vicheko vya dhahabu kwa Geita. Of course dhahabu sisi tunajua kwamba ndio moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia Geita ndio kitu kikubwa. Yaani kama kusema kilimo cha dhahabu Geita. Umeona wako vizuri sana sana sana, na mimi nimezunguka nimeona sehemu kubwa bwana ya Geita jinsi ambavyo dhahabu imechangia maisha ya wengi na imechangia pia hata kwenye kusaidia kuinua pia maisha ya wengi.
Okay.
So nataka tulete burudani ya watu kucheka, kufurahi na kuenjoy. Kuleta show ya comedy ya kwanza kubwa kabisa ndani ya Geita. Umeona kwa tuna wachekeshaji wengi sana zaidi ya 12 ambao wanakuja, na jahazi zima nitaongoza mimi kama MC wa show nzima, lakini kwenye kuhakikisha kwamba kila atakayefika pale atacheka sana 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 sana, muone na atafurahi kweli kweli.
Labda sasa nini ambacho MC kimekusukuma na kuja kuifanya show hii ndani ya mkoa wa Geita? Na ukija ukaangalia ndani ya mkoa wa Geita, inawezekana show kama hizi zikawa ni ngeni. Mara nyingi watu wamezoea kwa majiji makubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, lakini leo hii tunaona mkoa wa Geita.
Yeah. Okay, mkoa wa Geita kwanza umefunguka sana na umeinuka sana sasa hivi.
Okay.
Mkoa wa Geita una kwa daraja tuseme la Busisi ambalo linawekwa sawa, umefunguka vizuri. Sasa hivi mtu anaweza akatoka Lunzewe ama akatoka Chato ama akatoka Buseresere ama akatoka Katoro alafu akaja, kwa sababu tuna barabara ya lami nzuri. Lakini pia sehemu kama Nzera, kama Nkome, pia bado kuna watu wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa taasisi ambao na wenyewe pia wana nafasi kubwa sana ya kuja kuenjoy. Lakini Geita sasa hivi ina sehemu nyingi sana za kufikia ambazo watu wanaweza kufikia, lakini sehemu tofauti tofauti za hapa na pale za chakula, lakini pia kuna hoteli nzuri, ila pia kuna kumbi sasa za uhakika. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba sasa hivi Geita umekuwa ni mji mkubwa, umeone, ambao unastahili burudani zote ambazo zinapatikana Mwanza na zinapatikana sehemu mbalimbali. Kwa muda mrefu watu wengi wametoka Geita wameenda Mwanza, wameenda Kahama, wameenda Dar es Salaam kwenda kutafuta burudani.
Okay.
Lakini nafikiri sasa hivi sasa umefikia wakati ambao burudani sasa tuzilete ndani ya Geita. Na mimi nimeweka kwa ukubwa.
Sawa.
Yaani nitakapoanza na hili na nikapata mapokezi mazuri kama ambavyo yapo, na nafikiri nitakuwa nafanya kila mara na kuleta burudani tofauti tofauti ndani ya Geita.
Tathmini ikoje kwa haraka haraka ukiangalia tangu mfika, najua una muda upo ndani ya Geita ukiandaa show hii kubwa ambayo inatarajia kufanyika, lakini nimesikia kwamba mgeni rasmi atakuwa ni naibu waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Ndio. Ndio.
Tathmini yako ikoje labda?
Tathmini kubwa wameipokea vizuri sana vijana wachimbaji na wafanyabiashara wa madini Wamepokea sana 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 sana. Ndio maana hata moja kati ya wadhamini wangu ni pamoja na soko la dhahabu.
Sawa.
Umeona kwenye kuonyesha jinsi ambavyo wanasimama na mimi vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba jambo linakuwa zuri. Na hata kama nimekuwa na mazungumzo mazuri sana na Chacha, Chacha mwenyewe ambaye naye pia ni mmoja kati ya wadhamini actually, kuweza kuhakikisha kwamba wanafika.
Okay.
So hawa wote kwa upekee wamepokea vizuri sana ujio wa Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni kijana lakini amefanya kazi vizuri sana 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 sana, especially katika madini.
Okay.
Kwa hivyo tiketi mpaka sasa hivi zimeenda sana sana sana. Tiketi zimechukuliwa sana. Na niendelee kuwaomba kwamba wale wote ambao bado hawajachukua tiketi kuweza kuhakikisha wanapata tiketi, kwa sababu hii shughuli inahusisha watu ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuandaa watu watakaokuwa VVIP, wanatakiwa wapate labda kuku, wapate mishikaki, wapate vinywaji, lakini halikadhalika watu ambao watalipa 30,000 na wakakaa VIP, na wenyewe tuna vitu ambavyo tumewaandalia. Pia watu watakaokaa 10,000 na kukaa regular, kuna vitu ambavyo tutaangalia, na wale ambao wanapata 50,000 kwa VVIP. Sasa Ijumaa mpaka Ijumaa hivi natakiwa tu tumeshajua hesabu kubwa kwamba tuna VVIP wangapi, tuna VIP wangapi na tuna regular wangapi, ili tuweze kuandaa viti, lakini pia tuandae vitu vitakavyoambatana na sehemu ambapo utakuwepo. Kwenye kila class ambayo utakuwepo kutakuwa kuna zawadi, lakini pia kutakuwa kuna bites, lakini na wengine kutakuwa na chakula, umeona, na vinywaji.
Ndugu yangu MC Pilipili, kuna jina moja ambalo wewe unalitumia. Jina hilo umekuja na show inasema Cheka Kidhahabu. Nini kilikusababisha uite jina hilo katika show hii?
Ni kwa sababu bwana, dhahabu imebadilisha maisha ya wengi sana hapa Geita. Umeona, na pesa ile ambayo mtu anaipata kwa kuchimba dhahabu kwa mfano au kwa kuuza dhahabu, ndio pesa ambayo inaenda kusaidia watu wa bajaji, watu wa boda, watu wa Nyankumbu kule soko la jioni, umeona, na sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo kila mmoja kwa namna moja ama nyingine ameguswa na pesa ya dhahabu. Hata tu wale ambao wanasaidiwa na CSR ya Geita Gold Mine, na wenyewe pia wa shule na hospitali wanaguswa na pesa za dhahabu. Kwa hivyo kila mmoja nataka tuone namna nzuri sana ya kuweza kujivunia.
Okay.
Umeona dhahabu ambayo tunayo, tucheke, tukienjoy, tukifurahia dhahabu ambayo tunayo. Ndio maana tumepata mapokezi mazuri sana kuanzia kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Martin Shigela ambaye naye pia atakuwepo katika wageni maalum, Mheshimiwa Kombo ambaye ni mkuu wetu wa wilaya naye pia atakuwepo katika siku hiyo, lakini pia na ulinzi mzuri sana ambao tunapewa kwa hiyo kamanda wa polisi wa mkoa pia Maitu Jongo naye pia atakuwepo katika siku hiyo, ila pia na mkurugenzi wetu wa jiji alkadhalika atakuwepo, ili kuweza kuonyesha namna gani sisi tunaishukuru, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya dhahabu ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu kwa kupitia dhahabu kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea, lakini pia maisha ya watu wengi sana ambao wametokea. Unajua mimi katika maisha yangu yote nilikuwa naamini bilioni ni hela ya serikali. Sasa unajua huko ndio nimekuja kuona bilioni, kumbe hata mtu wa kawaida anaruhusiwa kuwa nayo.
Jina
Nimeshangaa sana watu ambao kusoma hawajasoma, lakini ukipita soko la dhahabu pale, yaani unaongea bilioni 1 milioni 500.
mambo yao.
Bwana, kuna mmoja juzi nisema bwana, nimedhulumiwa kama bilioni 1, lakini haina shida. Yaani amepoteza bilioni 1, hana wasiwasi.
Lakini anakuambia ina shida.
Wakati mimi nikipoteza 20,000, miguu kwanza humu inaanza kuisha nguvu. Kwanza unitafuta hela, mimi ngoja nikae kwanza. Sababu pressure inaanza kuja juu. Umeona?
Inakuja na kupanda kushuka.
Tumbo la uzazi linakata. Vizuri. Lakini huko ni hatari. Mtu yani milioni na nini? Hizi mimi naenda hizi sehemu za baba sijui Desire sijui pale Leni Hoteli hapo, unashangaa mtu ananunua hizi NS 5. Unaona jamani, anajua ni 300,000 na kitu. Ananunua 5 6.
Na hapo ni Geita tu hapo.
Ni Geita tu hapo. Au zinaweza zikaja bila hata ile kibango wala matataa usiku. Wakati sisi Dar es Salaam, yani ile ikionekana Hennessy imekuja bila kibango mpaka hapa unairudisha tena. Naomba hebu ile tena kibango itangazwe kabisa. Wakati huku mtu ananunua Hennessy kama ananunua Coca-Cola tu bwana, hebu mpe huyu na huyu na huyu. Bwana, huku bwana watu wako vizuri huku.
Mambo yanakuwa tofauti. Eti
Kwa hiyo maana Nataka watu waje waenjoy bwana dhahabu, wafurahie dhahabu, na kicheko kitakuwa kikubwa sana sana.
sasa Na kicheko kitakuwa kikubwa.
Na kila atakayefika atacheka. Yani hilo ndio jambo kubwa kwamba kila atakayefika atacheka. Na mimi nimeandaa show ya kimataifa, show ya excellence ya uwezo wao. Umeone, kwa sababu watu wa Geita ni watu ambao nimewachukulia kwa ukubwa na nataka niweze kuhakikisha kwamba wanapata kile kitu wanachostahili.
Mtazamaji, nipo na mchekeshaji wa sanaa ya uchekeshaji hapa nchini MC Pilipili, tukizungumza kuhusiana na ujio wa show yake kubwa kama ambavyo ameweza kuitambulisha, inaitwa Cheka Kidhahabu. Sasa hapo ndio unaweza ukajiuliza unachekaje kidhahabu? Ni tarehe 21 ya mwezi huu hapa itakwenda kufanyika. MC Pilipili, ni wasanii gani ambao umelenga kuambatana nao katika show hii?
Okay, nina wasanii wengi ambao nitaambatana nao kuanzia kwenye live band mpaka kwenye show ya macomedian.
Okay. Kumbe na live band itakuwepo.
Nimesema live band itakuwepo. Na nimeona sababu najua nimepita pia hapa nikagundua kuna kijana anaitwa Melody. Anaimba rumba vizuri sana na ni kijana wetu hapa hapa Geita atakuwepo, na kijana ambaye anamtoa Mwanza anaitwa Chombo, naye pia ni the best sana katika live band.
Okay.
Kwa sababu kuhakikisha kwamba kila mtu anapoingia kwanza kuanzia saa 1 pale kuweza kupata live band pale una enjoy. Lakini pia nina wasanii wengi sana wa hapa hapa Geita ambao ni wachekeshaji wazuri na wenyewe nitawaleta, na msanii mmoja anatoka Katoro naye pia anafanya kazi nzuri sana ambaye nitamleta.
Okay.
Lakini ninaye pia Oscar Nyerere, ninaye Masai wa mjini, ninaye Headmaster, umeona, ambao hawa wanatoka Dar es Salaam, ninaye Matabe, umeona yule wa Nimekoma ambaye anatoka Dar es Salaam lakini ni kijana wa hapa hapa Sengerema.
Sengerema.
Pia nitakuwa na surprise ya makomedian wakubwa kabisa ambao tunaona kwenye TV kila siku, umeona, ambao wanakuja as a surprise. Kitu kikubwa sana na cha msingi ya kwamba kila atakayeingia atacheka na ataenjoy na atafurahia kweli kweli. Hao ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana. Lakini pia Wakubeti ambaye ni mchekeshaji mkubwa sana anatokea Morogoro pale, na tunaye Masai wa mjini, na kijana mmoja anaitwa William, na kijana anaitwa Oscar Nyerere pia. Umeona, kuna kijana anaitwa Longo comedian. Of course tuna macomedian wengi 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 sana, wengi sana, lakini pia hata wale wengine ambao wapo katika hizi platform nyingine ambazo tunazijua kama Cheka Tu, kama Watu Baki, umeona, tuna wengine ambao tunawatoa huko ambao watakuwa surprise. So nachoendelea kuomba kwamba mtu yeyote ambaye yuko hapa kwanza sasa hivi anunue tiketi.
Okay.
Yani hicho ndio kitu kikubwa sana. Yani tununue tiketi mapema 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 kwa sababu
Isije ikatokea usumbufu mlangoni.
usumbufu mlangoni ama tiketi zikaisha. Kwa sababu mpaka sasa hivi sisi tuna mpango wa kuwa na watu 500 actually.
Sawa.
Lakini mpaka sasa hivi tiketi karibu 250 zimeshachukuliwa. Umeona, kwa hivyo hakikisha kabisa kwamba unapata tiketi pale soko la dhahabu, unasema tu Veni Store, ama wakija hapa Leni Hoteli, tiketi zinapatikana pale kwa Vumi Mboga Saba, tiketi zinapatikana. Umeona Desire pale tiketi zetu zinapatikana pia alikadhalika. Umeona, kwa hivyo tunataka tuhakikisha kwamba kila mtu anapata tiketi, ama unaweza kupiga simu nambari 0754 41 55 42, alafu sisi tunaweza tukakuletea tiketi popote pale ambapo upo. So muhimu sana sasa hivi kila mtu pata tiketi. Ukishapata tiketi andaa vizuri, jiweke safi. Hii ni show classic, ni very classic.
Kwamba ni kupiga pamba, upige pamba yako.
Umeona? Piga pamba vizuri kwa sababu tutaonekana kwenye video.
Au sio?
Kwanza unaingia picha zinapigwa na nini?
Labda swali langu jingine, show hii labda inalenga watu gani au aina gani ambao umelenga? Labda kuna vijana, familia au watu wote kwa ujumla?
Hii ni ya watu wote kwa ujumla. Ni show ambayo itachukua wanawake wengi sana. Unajua kwa wanawake na kina dada wengi sana bwana, kupitia pale Kefason. Una saluni moja ya Kefason pale karibu na CCM. Wamenunua tiketi nyingi sana pale.
Okay.
Wamama, wadada, pisi kali zile za Geita.
Acha.
Na Geita kuna warembo sio mchezo. Yaani pako unaona sasa
Lakini brother, mbona umeenda kwenye piskali?
na visikari zipo, visikari zipo.
Eh?
Kama unaona wao wanaoa wako pili wako sahihi. Kwa hiyo wala Geita wala iko vizuri. Kwa hivyo watachukua tiketi pale, wahakikishe kwamba wanachukua tiketi. Lakini pia vijana wako vizuri sana Geita, kwa vijana wenyewe pia wachukue tiketi.
Okay.
Lakini pia tuna watu wazito, watu wa maana kabisa ambao wamejipanga vizuri. Leo nimeitwa na Chacha kama nilivyokuambia, na Chacha amechukua karibu tiketi 10. Umeona pamoja na wewe na msupport
Chacha kwa maana huyu mkurugenzi wa Waja.
mkurugenzi wa Waja. Yes, mkurugenzi wa Waja.
Oh, kumbe amejitokeza eh?
Amejitokeza.
Pamoja na kwamba amedhamini, lakini pia amechukua ticket, lakini pia Simon Desire amechukua ticket, Bugomola amechukua ticket, Inya Mzee Nyasi naye pia amechukua ticket. Kwa hivyo kuna watu wa heshima na Mwananyanzala ndo nimewasiliana naye mara ya mwisho aliniambia yuko Bariadi, lakini anakuja, atakapokuja pia atachukua ticket.
Na Mwananyanzala vipi, amechukua tiketi? Yuko Bariadi. Itabidi achukue tiketi. Sasa labda turejee katika sehemu nyingine, MC Pilipili.
Kabisa.
Show hii itafanyikia wapi na lini hasa na viingilio vitakuwaje?
Okay.
Maana lazima mtu ajue kwamba viingilio vinakaaje ili ajipange zaidi.
Okay. Sawa, kwanza show hii tulipokuwa tunafikiria tufanyie wapi, tumesema kutokana na uzito wa sehemu tuchukue Otonde Plaza. Kwa hiyo show itakuwa Otonde Plaza pale.
Okay.
Ukifika Otonde Plaza pale ndio show itafanyikia pale. Na tumeonelea kwanza tuweke 50,000 kwa VVIP ambao hawa tutaandalia chakula kizuri, tutaandalia vinywaji vizuri na nafasi ya mbele, nyama choma kidogo, na hawa watakalia masofa.
Sawa. Nyama choma kidogo. Sawa.
Umeona, lakini VIP na wenyewe pia wana mishikaki yao na wana bites nzuri sana na vinywaji, au watalipa 30,000.
Okay.
VVIP 50,000, VIP 30,000. Alafu tuna regular au watalipa shilingi 10,000.
Okay.
Umeone, ambao na wenyewe pia watakuwepo hapo. Lakini kila sehemu kuanzia 50,000, wa 30,000 na wa 10,000, kila mmoja, kila class tumeiwekea vitu vyake. Umeona, kuna nyama choma, kuna mishikaki, kuna nyama za kuku, umeona, kwenye kila sehemu, lakini tuna za nyingine kama za biskuti na whatever ambazo pia watazipata watu wengine watakaofika. Lakini pia watakuja na watoto pale kwa kupitia jambo watatoa pale biskuti, watatoa screen pia na kadhalika kwa wale ambao watakuja. Kwa hivyo hii ni show ya familia. Mimi katika show zote ambazo nafanya hazina matusi, ni sehemu ya kuenjoy, ni sehemu ya kufurahia.
Kwa hiyo wastani.
Hakutokuwa na matusi, hakutokuwa na watu wamevaa vibaya, hakutokuwa na watu wanafanya vitu ambavyo sio vizuri. Umeona, watu wote ni watu wanaojiheshimu na ni show classic. Kama nilivyosema ya kwamba tuna viongozi wa serikali wakubwa akiwemo Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini na mbunge wa Dodoma mjini, ambaye anafanya kazi vizuri sana, na ni mfano wa kuigwa wa vijana wengi sana ambao wanamkubali sana Mheshimiwa Mavunde, na ndio maana hata anavyoelekea kuja hapa watu wengi sana hata wanatoka katika migodi mingine kama Wanyarugusu ambao pia wanakuja kwa ajili hiyo. Umeona, Kahama pale wanakuja kwa ajili hiyo, wa Musoma pia kadhalika, umeona wanakuja kwa ajili hiyo. Umeona, kwanza kuhakikisha kwamba wachimbaji wa madini wanapata nafasi nzuri sana ya kuja kuenjoy. Kwa hivyo hii ni show ya watu wenye hela, ndio maana nasema cheka kidhahabu. Umeona, sio ya kimaskini, ni show ya hadhi yake.
Lakini ukisema sasa hapa, ukisema watu wenye hela, tambua kuna watu hawana hela lakini pia wanatamani pia na wenyewe wapate burudani.
Sasa ambao hawana hela watakosa viingilio. Umeona? Ukiona unaweza ukapata hata 10,000, ukaingia kwa 10,000, ujue hela unayo.
Okay.
Umeona? Na hela kama unayo, pamoja na kuitafuta, jambo la pili spend. Mambo ya kwamba naweka hela nitakula, utaishia kusaidia watu wengine.
Kwa ajili ya watoto. Alafu mwisho wa siku unaondoka na kisukari.
Kabisa utaondoka na kisukari. Sasa hivi mpox inatambana yenyewe pia. Umeona, utaishia kwamba katika pesa yote ambayo umeitafuta kwa tabu, umewapa wanawake, umewasaidia familia yenu, umewasaidia wengine. Na ndio maana mimi ningependa kuwashauri especially wanaume wenzangu kwamba sisi kuwa injini tu ya kutafuta pesa na kusaidia, kwa sababu sasa hivi ukiwa mwanaume ukijaribu kufanya hesabu vizuri, hela yako uitumii. Unahangaika, unapata una shilingi milioni 1. Milioni 1 200,000 utawatumia nyumbani. Utamuona kwenye familia yako na wenyewe pia utawapa. Tena nyingine utalipia ada, nyingine bado una mchepuko utampa. Unakuta kwenye nani ya siku wewe umebaki labda na 50,000, 2,000. Hapana, wewe unastahili kufurahi. Na kicheko ndo kitu pekee ambacho unajipa wewe mwenyewe.
Okay.
Njoo uje uenjoy, njoo uje ufurahi. Chagua kukaa 50,000, kama una 50,000 kaa sehemu ya 30,000, una 30,000 ingia kwa shilingi 10,000.
Okay.
Kicheko ndo kitu pekee ambacho unajifanyia wewe mwenyewe. Umeona, unaenjoy wewe mwenyewe.
Ni kama ni evaluation unajifanyia mwenyewe.
Unajifanyia mwenyewe, utaingia pale, utakaa, utafurahi. Kwa hivyo hata wanaume kutafuta hela kupo, lakini kutafuta hela hakuna mwisho. Kwa hiyo njoo uje uenjoy siku hiyo, at least ufurahie. Tumesema siku ya Pasaka kaa na familia enjoy, lakini siku hiyo njoo uje ufurahie maisha.
Okay.
Umeona, njoo uje ufurahie maisha, Cheka na wenzako wa maana, nunua vinywaji unavyopenda, tengeneza connection, tutakuwa na watu wa maana.
Tengeneza connection.
Na ndio maana hata wale watu ambao wanatafuta ajira waje, sisi tutakuwa na waajiri wengi sana wa hapa Geita watakuwepo pale.
Asante sana.
RK Supermarket watakuwepo pale. Koja Brokers pia watakuwepo pale. Kwa hiyo una nafasi nzuri sana kukutana na watu wa hadhi yako. Vaa, pendeza, kaa vizuri. Utakuwa na wakati mzuri sana wa kutoa pia business card hizi, umeona, ama unafanya biashara, umeona. Au pia siku hiyo utapata nafasi ya biashara yako watu kuweza kuiona, umeona, na kuweza kufurahia. Yeah.
Asante sana. Kama ilivyo asante, ngoja tuweke kwa hapo. Mtazamaji, MC Pilipili amezungumza mengi kuhusiana na show nzima ya
Kicheko ndio kitu pekee ambacho unaweza kujifanyia wewe mwenyewe. Hata wewe na hela vipi, huwezi kuwa na machawa ambao watacheka kwa niaba yako.
Okay.
Lazima utacheka wewe mwenyewe. Kwa hivyo hakikisha kwamba siku hiyo bwana, watu hawakosi, wanakuja kufurahi, wanakuja kuenjoy.
Asante sana. Mtazamaji, mimi nikushukuru sana. Mgeni wangu alikuwa ni MC Pilipili. Mimi naitwa Joel Maduka. Tukutane tena nyakati zingine.